Kuna kitu mimi nataka kujua, au sio bwana? Changamoto mnazopitia kwenye swala la usafiri wenu wa bodaboda mkiwa kama madereva, najua ni nyingi, lakini mimi swali la kwanza nataka kujua hili neno bodaboda wangu, hili bodaboda wangu silisikii sana kwa wanaume, mimi nilisikia sana kwa wanawake. Wewe kuna mtu anakuita bodaboda wangu yupo?
Haswa mtaani. Yaani ukiwa mtaani labda kiki mjini mjini.
Wewe yupo au yupo?
Bodaboda yangu mtaani yupo.
Yupo.
Na bodaboda yangu.
Kwa nini unaitwa bodaboda wangu? Kwa nini unaitwa bodaboda wangu? Yaani kwa shughuli gani hasa?
Yaani kimtaani mtaani bodaboda wangu ni ule mtu ambaye amekuzoea sana.
Sogeza. Nyinyi mnabeba mazito, nyinyi mjue.
Yaani kitambo. Nisikize sablaza.
Nyinyi hiyo mjue mtakwenda, nyinyi mtachomwa moto.
Yaani yule mtu ambaye kakuzoea sana. Kwa hiyo
Kwa nini akuzoee wakati nyinyi ni biashara?
Biashara. Saa ni biashara ila saa yaani yule mtu kuna siri zake ambazo unazibeba.
Una siri za mtu, mwanamke wa mtu brother.
Ehe, ambazo unazibeba. Si ndio?
Kaja.
Yaani sio yule, kila mtu.
Mimi nataka kuongea kuhusu mwana. Oya, mimi oya, tuwe wazi.
Yaani kila mtu.
Ni mara chache kusikia mwanaume ana bodaboda wake.
Mwanaume anasema na bodaboda wangu.
Bro, hiyo uongo.
Sio mara chache, hamna mwanaume anasema hivyo.
Hayumo, umeona?
Ila wanawake ndio wakwambia bodaboda wangu.
Wanawake. Wewe siri za mwanamke wa mtu unazibeba za nini?
Ila brother, mbona ameongea vizuri kabisa huyo jamaa.
Mimi namuelewa, mimi nataka nijue na mimi.
Kaongea fresh na hamna jibu lingine.
Kumpeleka peleka loji uongo.
Yaani hamna jibu lingine. Yaani
Yaani sio kumpeleka loji. Yaani kuna mitikasi yake ambayo anaifanya, alafu unakuwa unaijua yani.
ambayo wewe mwenyewe.
Unaijua.
Alafu unakuwa msiri, huwezi kusema wana wao mtu fulani ampeleka sehemu fulani. Na ndio maana amekuamini, anakuita bodaboda wake.
Aha.
Yaani kuna baadhi ya vitu vya siri sana.
Haikuwepo hii zamani.
Hata akiwa na mtu wake sehemu nyingine, ila akishaona wewe uongee chochote, yaani ulopoki, basi utakuwa bodaboda wake tu.
Na pengine hiyo siri hata huyo mtu wake haijui, unaijua wewe tu kweli wao.
Yeah.
Mtu wake yupi?
Ni ukweli.
Yaani wewe anaelewa huyu bwana bwana.
Ila sikiliza brother, nikwambie.
Eh?
Yuko bodaboda ambaye yani sasa hivi mimi naenda namchukua, yuko bodaboda ambaye ni mshikaji wangu, alishawahi kumchukua demu akampeleka kwa mshikaji, sio lonji, kwa mshikaji.
Kwake ghetto.
Alipotoka kwa mshikaji akamwacha, akaenda akapiga mishemishe zake, baadaye akaenda tena akamchukua tena huyo demu tena kwa mshikaji yule, akampeleka kwa mshikaji mwingine, alafu akampeleka kwa mshikaji mwingine, alafu ni mke wa mtu.
Yaani kamtoa pale.
Kwa hiyo utasemaje?
Watu wawili tofauti naongelea hapo.
Wewe watu wawili tofauti.
Alafu kaolewa.
Yaani demu anawameolewa ila wewe bodaboda unamchukua unampeleka kwa mshikaji, unajua kabisa anapigwa, unaenda unamchukua tena baadaye unampeleka kwa mshikaji mwingine anakandamizwa, alafu baadaye tena unafanyaje? Unasepa naye nyumbani kwake.
Ushaelewa maana bodaboda wangu?
Hiyo ndo maana bodaboda yangu hiyo.
Hapo.
Ushaelewa?
Wala hivi wewe ngoja. Wewe mwana Metro Media, mwana familia. Ushaelewa maana ya bodaboda wangu? Unajua maneno mnafanya wanaume leo wasiishi na wanawake ujue.
No.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni live yani. Yaani kitu ambacho kipo.
Hiyo live.
Ukisikia bodaboda wangu issue hiyo.
Nishakuelewa. Kwa hiyo unaniambiaje? Mimi unaniambiaje? Nikisikia mke wangu ananiambia nina bodaboda wangu,
Ana bodaboda yake, gombana.
Basi ujue ana siri zake.
nifanyaje?
Brother, ukisikia mke wako anakuambia kwamba mimi na bodaboda wangu, kwanza cha kwanza kabisa make sure umtafute huyo bodaboda wake, umjue kama inawezekanika kumjua.
Nipe ushauri.
Cha kwanza. Kwa sababu huyo bodaboda wake mpaka anamuita bodaboda wake ni kuapia iswea kwa Mungu, ana siri kuliko hata ambazo unazijua wewe.
Kuliko hata wewe mwanaume.
Wewe ambao ndio mwenye mke wako, huyo bodaboda wake.
Wewe. Bwana.
Mfano mzuri, mtu aliyetoka sasa hivi kuzungumza, umesikia amekwambia alimchukua mdemu kwa hapa, akampeleka kwa mshikaji, kala akamaliza, akachukua tena akapeleka kwingine.
Kampeleka kwa mshikaji huyu, kwa pale, kampeleka kule.
Wewe hujui, lakini bodaboda wake huyo anazijua hizo.
Anajua.
Na wote ndio hata mnajuana wewe na yeye, lakini hujui kama anakutendea vitu kama hivyo.
Masaa 20.
Yeah, na huyo bodaboda wake mwingine anakula mzigo kwa sababu sometimes anakuwa hawezi kumlipa.
Sawa. Na bodaboda wangu anapewa na yeye.
Sawa?
Hela anakuwa hamna.
Tuchukulie mfano mzuri. Kuna vipengele labda kuna watu siku hizi wana ni waongo waongo. Bodaboda unakuta labda pikipiki ni ya bosi, si ndio maana yake? Kwa hiyo ili mimi nipeleke hesabu kwa bosi, si ni lazima unatakiwa nilipe.
Ndio.
Kuna vipengele sometimes ule bodaboda wangu mimi sielewi sasa tunafanyaje? Ile tunafanyaje? Ndio bodaboda anapokuja kujiongeza.
Ndio walete basi.
Ah, mama mtu naye anateleza. Anateleza mdao anapoteleza, wanaekeanaga mipaka. Wanakuwa hawana wivu. Yaani hawana wivu kabisa.
Ushateleza, maana yake akuita ukamchukua mpeleke kule kipindi chake utulie.
Yeah, I know. Yaani wewe unakuwa sio mtu wake permanent. Kwa sababu wewe utabaki kwa bodaboda, ila ukitaka kuteleza unateleza, lakini bado safari zake zile zile za asili zake unabaki nazo kama yep.
Yeah.
Sasa basi poa bwana. Bodaboda yangu mimi nishaelewa.
Ah, bodaboda wake.
Haya ndo mabodaboda wetu, au sio bwana?
Bodaboda wake tumechofafanua.
Na mimi bwana, mimi nafaa kuwa na bodaboda wangu.
Ah, wewe. Wewe mwanaume unakuwa bodaboda wako wewe, yani
Kwanza hamwezi kukubali.
Unaweza kuwa bodaboda yako spy. Spy anakuwa spy.
Wewe mwanangu zetu mimi sifai eti
Wewe bodaboda wangu.
Ila spy huwezi kuwa bodaboda yako.
Anakuwa spy.
Spy kwa?
Yaani haendani kabisa. Spy ni spy tu.
Wewe bodaboda yako sana anapatikana kwenye hichi kijiwe hapa.
Spy ni mpelelezi.
yeah.
Bwana.
Huwezi kuwa bodaboda yako.
Umemtafuta bodaboda mke wako sana anapatikana kwenye kichi kijiwe hapa.
Yaani wewe ni mpelelezi.
Wewe unamtafuta huyu hapa ambaye sio bodaboda mke wako.
Kwanza mwanaume kwa bodaboda hana.
Bana huyu aking'oa tu na wife wangu.
Lete mali mwanangu, lete mali basi.
Na wewe ng'oa naye.
Mfano.
Kwa hiyo naye ndo anakuwa bodaboda wako, anakuwa spy.
Mali kesi mnatoa wapi?
Bana sasa sikiliza, tuachane na hiyo story, au sio bwana?
Ndio.
Mshe kukesha. Fanya kazi usiku.
Yeah.
Za bodaboda.
Mara kadhaa, mara kadhaa.
Mara nyingi mimi nasikiaga usiku baba sio poa.
Sio poa kweli.
Fanya kazi usiku.
Sio poa kwa sababu mimi mwenyewe foot pressure nivunja mara kadhaa vidole. Kama unavyoona.
Walikuwa wanataka kuibia?
Yeah. Ilikuwa ni siku moja hivi maeneo ya Gongo la Mboto Chanika huku.
Chanika.
Yeah, ilikuwa nimechili sehemu, nimeshatoka kwenye mihangaiko. Nimetulia sehemu fulani na nacheza pool, mimi ni mpenzi wa pool. Akatokea mshikaji, tukacheza naye pool, ngamfunga akanulia bia. Kanulia bia hizi. Akaniambia kile ukinifunga mimi nitakunulia bia hizi.
Mbili.
Nikamfunga mara mbili. Akanulia mara jumla bia hizi nne. Kwa hiyo kama tukatengeneza friend fulani. Baadaye yule mshikaji akaniambia mwanangu, kuna simu ilipigwa pale. Sijui kama ilipigwa live ama ilikuwa ni mchongo. Kwa mwanangu nikimbize Chanika mwisho chapu, nimesahau nimekuja na ufunguo wa blaza. Kweli mara mimi nikamchukua yule jamaa bei gani? 15,000. Akaniambia mimi nakupa 10. Nikamwambia baridi. Kwa sababu ni mshikaji hapo shanulia bia nne. Ai, no sweat tuondoke chapu. Kweli mwana nikamchukua mpaka Chanika mwisho pale. Chanika mwisho nje inaenda Mvuti, inaenda kama unaenda kwa Silo. Unaingia hii barabara kupandisha juu hivi. Kweli tukapandisha, kuna kachochoro fulani kituo cha polisi cha zamani. Kipindi tunapandisha hivi ilikuwa ni usiku mida saa 6 saa 7. Nikaona kuna mshikaji mmoja mbele kwenye taa zinamulika hatua kama 20 mbele.
Unamuona kwa.
Namuona mshikaji anaenda tembea anapandisha kwenda juu. Jamaa akaniambia, "Hai bora dogo yule pale." Kwa hiyo mimi tukifika kwa yule dogo tu tumbebe ili brother asini mind sana. Nikasema badi so case.
Sio kesi.
Kweli? Sasa yeah, of course.
Wewe unafikiria cha 10 tu.
Kipindi naye namsogelea yule jamaa, huyu jamaa kwa sababu tumekaa karibu, kwa sababu tukapiga story yani anaongelea hapo. Alirudi nyuma kidogo. Aliporudi nyuma kwenye pikipiki, yani akarudi nyuma hivi. Sasa akaanza kujifikiria mbona jamaa kama anarudi nyuma. Roho yangu kama unajua, nikashtuka. Aliposhtuka yule jamaa akajisogeza tena. Kumbe aliporudi nyuma alikuwa anatoa kisu.